Hali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Tumeanza wiki leo, ni siku ya Jumanne ya Juni 25 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na kukaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Kwa kawaida kila Jumanne huwa tunapata kuangalia habari ambazo zimetoka kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu, lakini leo ikiwa ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo kwenye ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema China yaipatia Tanzania bilioni 60 bila masharti. Ni kwa ajili gani? Unaweza ukasoma habari hiyo kwa undani kabisa kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia bunge la Afrika Mashariki laja na bajeti ya bilioni 255. Pia undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Naibu Spika Tulia Ackson akanusha madai ya wabunge kuhongwa na NGO. Ni nyingine hiyo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na mfanyabiashara mkubwa Da ahukumiwa jela miaka 3 kwa kutoa rushwa kwa mwanasheria wa CCM. Pia ni kisa kingine hicho ambacho utakisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, Amunike asema kitete kimewaponza Stars. Lakini pia homa ya watani wa jadi, Jumuiya ya Afrika Mashariki ya pamba moto. Habari nyingine ni wacheza golf wa kulipwa Tanzania wasaka taji la Karen Masters huko Kenya, na waogeleaji wa klabu ya Dar washinda nafasi ya tatu pia Kenya. Habari hizi zote utazipata kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye nakala ya gazeti la HabariLeo utapata habari kubwa inayosema Jumuiya ya Afrika Mashariki yatajwa jumuiya bora zaidi Afrika. Ni habari njema hiyo, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia China yaimwagia Tanzania mabilioni ya fedha. Dreamliner Bombardier nyingine kuwasili Disemba. Ni habari nyingine hiyo ya kutokuikosa kabisa kwenye gazeti hili. Nyingine ni NEC wahamishia ofisi mradi wa umeme Rufiji, na chuo kikuu Dar kuwanoa Kiswahili Sudani Kusini. Ni baadhi tu ya habari hizo ambazo zimetoka kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini kwenye michezo na burudani, wabunge walia na Amunike, lakini pia Uganda yaibeba Afrika Mashariki AFCON ni nyingine hiyo. The Cranes kuendeleza ubabe huku Nyoni akisema kocha akinipanga niko fiti. Ni habari nyingine pia hizo ambazo utazipata kama utapata nakala ya gazeti hili la leo la HabariLeo. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Ni kusisitiza tu kupata nakala za magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News. Lakini pia nikukumbushe kwamba tunaendelea kuletea habari mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate video hizo zote. Pita pia kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini kabla sijamaliza, leo ni miaka 10 tangu kifo cha mfalme wa pop duniani Michael Jackson, na sisi Daily News Digital tumekuandalia video fupi inayoelezea maisha yake pamoja na kifo chake. Kwa hiyo ukikaa karibu na channel hii leo utapata kuona video hiyo. Asante sana kwa kuungana nami. Siku njema kwako. Jina langu ni Janet Mesomapya.